Naam, bwana POSHY Queen ameamua kuzungumza rasmi yeye mwenyewe kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati yake yeye na Seven. Umeona bwana, ni jambo ambalo tunaelewa kabisa kwamba POSHY na Seven bwana kulikuwa kuna ka controversy kakiendelea kakimuhusu pia HARMONIZE. Ni kwamba HARMONIZE bwana, inasemekana kwamba kama unakumbuka Seven mpaka aliacha kazi pale Konde Gang na aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram na Mixer wakapigana mabloku, akamblock HARMONIZE na nini. Mambo yalikuwa ni very hectic, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba ilikuwa inasemekana kwamba Seven alikuwa anampenda POSHY na HARMONIZE alikuwa analifahamu hilo, lakini at the end of the day ni kwamba mambo hayakuwa kama vile ambavyo Seven alivyokuwa na expect. POSHY akaja akaamua kuwa katika mahusiano na HARMONIZE, kitu ambacho kiliumiza sana hisia za Seven, na Seven ikabidi alishindwa kuvumilia hata kubaki pale Konde Gang kuendelea kufanya kazi na HARMONIZE. Umeona bwana. Sasa POSHY bwana jana alifanya interview Clouds na akazungumza kuhusiana na vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza POSHY ni kuhusiana na hiyo scenario ambayo ilikuwa inaendelea kumuhusu Seven ambaye ndo official DJ wa HARMONIZE, ambaye tunaelewa kabisa kwamba Seven bwana amefanya kazi na HARMONIZE almost miaka 6. Umeona? Seven bwana amefanya kazi na HARMONIZE kwa muda wa miaka 6. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba ni watu ambao ni kama brothers. Umeona? Wameshirikiana kwa muda mrefu, wamefanya kazi kwa muda mrefu, wanafahamiana vizuri. Sasa kitendo cha kuona kwamba wanakuja kugombana kisa mapenzi, kisa POSHY, ni kitu ambacho kilifanya watu wengi sana walisononeka huko mitandaoni. Sasa POSHY mwenyewe bwana amepata nafasi ya kuzungumza na ameamua kuzungumzia hiyo issue na kuweka wazi kwamba aliulizwa kwamba katika kuhusiana na issue ya yeye kugombana na HARMONIZE kwamba je, sababu ni kwamba Seven pia alikuwa anahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunafahamu kwamba Seven alivyorudi tu Konde Gang baada ya kumuona Seven siku ile ya Yanga, baada ya kuona Seven siku ile ya Yanga Day ambayo HARMONIZE alikuwepo pale na POSHY walikuwepo uwanjani wakati HARMONIZE ana perform, Seven ndo alikuwa DJ siku ile, siku ya wananchi. Baada ya pale ni kwamba kesho yake tukaona kwamba HARMONIZE na POSHY kila mtu amemunfollow mwenzie na picha zimefutwa, kitu ambacho tukaja tukaelewa kwamba kumbe inawezekana ikawa sababu nyingine, inawezekana ikawa ni kwamba Seven kurudi Konde Gang, POSHY na HARMONIZE wamegombana, au labda POSHY ameondoka kwa HARMONIZE baada ya kuona Seven amerudi pale Konde Gang, kutokana na conspiracy ambazo zilikuwepo kwamba Seven alikuwa katika mahusiano na POSHY, imemkera sana kumuona POSHY yuko na HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. So situation bwana imekuwa very hectic na POSHY ameamua kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Kwa mujibu wa POSHY amesema kwamba kwanza kabisa hiyo issue ya ugomvi wala haikuwa ugomvi kabisa, hawa ni ndugu, ni kama familia, wala hakukuwa na ugomvi wowote kati ya Seven na HARMONIZE. Hicho ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho POSHY ameamua kukiclear, kukiweka sawa, yani kuweka mambo bayana kwamba hakukuwa na ugomvi kati ya Seven na HARMONIZE Konde Boy. Lakini pia vile vile issue ya Seven kuondoka Konde Gang na kurudi siku ile ya Yanga, Seven ya kurudi Konde Gang siku ile ya Yanga. Seven yuko Konde Gang kwa muda mrefu, yani yuko na HARMONIZE kwa muda mrefu, yani hawana ugomvi na wala siku ile ndo haikuwa siku yao, siku ya kwanza Seven kurudi Konde Gang, alikuwepo pale low key kwa muda mrefu sana, sema tu watu walikuwa hawajui au huenda ikawa ni wao wenyewe tu waliamua wasiweke vitu bayana publicly. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo michakato ilivyokuwa. Kwa hiyo mambo bwana yamekuwa ni mengi kweli kweli, na tumefuatilia hii issue kwa ukaribu sana, na wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho POSHY amekizungumza baada ya kukanusha kwamba hakuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Seven na HARMONIZE. Hawa ni familia, ni ndugu, ni washikaji, na yeye hakuwa sababu kama the way ambavyo watu wanavyosema mitandaoni. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyosema Seven, alivyosema mwenyewe bibi POSHY. Na hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wamesema kwamba bwana mwenetu ni familia sasa hivi pale Konde Gang, hakuna ugomvi wowote. Lakini kuna page hapa wamekuja maandika kwamba bwana mpenzi wa star wa muziki HARMONIZE POSHY Queen amefunguka kuhusiana na ugomvi na mpenzi wake. Pia vile vile mbali na hayo ameelezea kuhusiana na issue ya Seven kwamba alikuwa yupo Konde Gang kwa muda mrefu, hakurudi siku ile ya Yanga na wala hawana ugomvi na HARMONIZE. Umeona bwana. Kitu kingine ambacho kiliingizwa hapo ni kwamba POSHY aliulizwa kwamba je, ugomvi wake yeye na HARMONIZE kama sio Seven, kwamba kurudi Konde Gang ndo yeye akaondoka Seven, kumbe alikuwepo pale muda mrefu na wala hawana ugomvi.
Kwa hiyo yeye aligombana na HARMONIZE kwa sababu nyingine kabisa tofauti. Akaulizwa, je, kuna rumors zilikuwa zinasambaa kwa mitandaoni kwamba Hamisa Mobetto ndio sababu ya HARMONIZE na POSHY kugombana? Hiyo pia POSHY mwenyewe ameshangaa, ameuliza kabisa kwamba hiyo nayo ipo, sijawahi kuisikia, hivyo vitu mmevisikia wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye mwenyewe pia POSHY amekuwa very surprised.
Hakuna ugomvi uliotokea pale. Wakuta pale tuliwakuta. Lakini hahusiki chochote kwa hakuna ugomvi uliotokea.
Yeah, so kwa kifupi tu ni kwamba POSHY amekanusha hizo habari zote. Na ameelezea kwamba Seven alikuwepo pale Konde Gang kwa muda mrefu, sema tu siku ile ya Yanga ndo aliamua tu kufanya ile kazi pale na HARMONIZE, lakini Seven na Konde hawana ugomvi na wako pamoja kwa muda mrefu sana. Yani kama kurudi Konde Gang amesharudi kitambo mno. Umeona bwana. So wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mashabiki wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo amevizungumza bibi POSHY Queen. Umeona eh? Kuna comments hapa zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Sam Chaupole. Huyu ni moja kati ya members wa Konde Gang pale. Ukimwona HARMONIZE kuna mshikaji yuko karibu naye sana, ukachana na Chopa, anaitwa Sam Chaupole. Sam amesema kwamba mnamuunguza shemeji yangu jamani. Hapo juu, hapo ni juani, hajazoea hizo shida. Huyo ni Sam Chaupole amekuja kucomment hivyo kwamba alivyotoka pale POSHY alidakwa na waandishi wa habari kwa ajili ya kuhojiwa maswali mawili matatu baada ya kutoka tu kwenye interview Clouds. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kuna mtu amesema kwamba bwana POSHY anaongea vizuri sana. Huyo anaitwa Olunobe ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana Mike kibao stories za mapenzi, lakini mkiitwa na vyama vya siasa mnakataa kwenda. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Jerome amesema kwamba bwana, kiukweli wewe ndio mwanamke wa kwanza kabisa kujua kuongea na hizi media. Umeona? Wadau wanakuambia kwamba POSHY anajua kuzungumza na media. Lakini ukiachana huyo pia vile vile kuna mtu hapa anaitwa Young Kiba anasema kwamba bwana, kitu nilichokipenda ni kwamba huyu dada hazunguki zunguki, anajibu maswali straight. Umeona? Yaani in short ni kwamba watu wamevutiwa sana na the way ambavyo POSHY Queen anajibu maswali. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama umeona jua linamuunguza kwa sababu ya kujichubua, like hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Six Vivian amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi nimependa sana sauti ya POSHY. Kwa mtu anasema bwana, napenda sana huyu dada anavyojibu hayo maswali, yani anajibu vizuri, yuko humble and wise, yani ni mtu ambaye anaonekana kwamba yuko humble na ana busara. Umeona bwana. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, I love this girl, mimi nampenda huyu dada. Kwa mtu anasema kwamba so beautiful. Kwa mtu anasema kwamba bwana, na hapa POSHY Queen jinsi anavyoongea na wanahabari ndio vitu ninavyovipendaga. Nimemkubali sana huyu dada. HARMONIZE hapa amepata mke. Umeona bwana, hizo ni comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na interview ambazo amezifanya POSHY Queen na maswali yenye ukakasi ambayo amekuwa akiulizwa, lakini amejitahidi sana jinsi ya kuyajibu kwa busara kabisa na kuto kuibua mijadala mingine mizito mieusi huko mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.